Hii ni Clouds Habari na sasa ni habari kimataifa. Mimi naitwa Harris, karibu tena. Mashambulizi ya ndege ya Urusi zilizoruka kutoka kituo cha anga nchini Iran yameharibu maghala ya silaha na vituo vya kuongeza vya waasi huko Syria. Na makamu wa kwanza wa rais wa Sudani Kusini Taban Deng Gai amekanusha ripoti ya kuwepo kwa mapigano ya mara kwa mara jijini Juba. Mahija Zayumba ameandaa taarifa hizo.
Urusi inasema imefanya mashambulizi yake ya kwanza nchini Syria kwa ndege zilizoruka kutoka kituo cha anga nchini Iran, ishara ya karibuni kabisa ya ushirikiano baina ya pande hizo mbili. Hii ni mara ya kwanza pia tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia kwa ardhi na anga la Iran kutumiwa kwa mashambulizi na taifa la kigeni. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Moscow, mashambulizi hayo ya usiku wa kuamkia leo yameharibu maghala ya silaha na vituo vya kuongozea mapambano vya waasi kwenye mji wa Aleppo kaskazini mwa Syria na kuua watu 20, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Marekani imesema hatua hii ya Urusi inazidi kuufanya mzozo wa Syria kuwa mgumu zaidi. Na makamu wa kwanza wa rais wa Sudan Kusini Taban Deng Gai, ambaye amekuwa ziarani nchini Kenya, amekanusha ripoti za kuwepo kwa mapigano ya mara kwa mara jijini Juba au karibu na jiji hilo. Gai, ambaye aliteuliwa na Rais Salva Kiir mwezi uliopita kuchukua nafasi ya Riek Machar, amesema mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea katika jimbo la Upper Nile na mji wa Wau yamesitishwa na kuna amani kwa sasa. Makamu huyo wa kwanza wa rais amekutana na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya kujadiliana kuhusu hatua iliyofikiwa baada ya mazungumzo ya viongozi wa Afrika Mashariki IGAD kuhusu hali ya usalama nchini Sudan Kusini.